Nataka niwaambie, na naomba watu wa hamasa msitumie maneno ya vurugu. Subirini kidogo, na ujumbe nataka upenetrate. Kwa hiyo naomba shangilia zenu kwanza zisimame. Nataka niwaambie, serikali inayotakiwa kwenda madarakani Oktoba 29 ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kama Watanzania tunataka maendeleo ya kweli, tunahitaji kuipeleka madarakani serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nimesikia tukisema hapa Oktoba 29 tunatiki, tunatiki, tunatiki tena. Hayo maneno hayatoshi. Ukisema tunatiki ya kwanza rais, ukisema tunatiki ya pili mbunge, ukisema tunatiki ya tatu diwani, lakini diwani anaweza asiwe wa Chama cha Mapinduzi, si umetiki pia? Sasa nataka niwaambieni watu wa kata ya Kipugira, ndugu zangu wa kata ya Kipugira, tusijaribu, tusifikirie wala tusiwaze kukitia doa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Rufiji. Maendeleo yote ya nchi, miradi yote ya nchi inatokana na maeneo makuu mawili, ima serikali kuu au serikali za mitaa. Serikali kuu ama serikali za mitaa. Na serikali kuu na serikali za mitaa ili zitende hayo tunayoyataka, ni lazima sisi tuwakopeshe kura na ushindi, na wao watulipe maendeleo. Mimi sitaki kutafuna maneno. Kipugira bado kuna maneno maneno, hasa kwa nafasi ya diwani. Yaani katika watu hawatafunaji maneno mie. Na nataka niwaambie wana Kipugira wenzangu, tukiamua kumtosa Mloya tumekitosa chama, sio mtu. Mimi sina mashaka na kura za Samia, mimi sina mashaka na kura za mbunge, lakini mimi sasa nina zaidi ya mwezi niko Kipo hapa, nakuja usiku natembea, Mtanza natembea, yani hizi naamini Nyikanza natembea, Kipugira natembea, naona wana CCM wenzangu, kuna watu bado hawajamaliza dukuduku za makundi katika chama. Na wakati tunaokwenda nao sasa, hatutakiwi kuchanganya papa na nguru. Twendeni tukakipigie Chama cha Mapinduzi tiki zote tatu. Nawaomba kwa dhati ya moyo, madhali chama kishatuletea mgombea, basi kila mgombea wa chama ndiyo haki ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na ili wale wasiokuwa na vyama na wale wenye vyama vingine waipigie CCM, kwanza tuanze kuonyesha wana CCM wenyewe tumeridhika. Tusipoonesha sisi wana CCM kuridhika, na wale wasiokuwa wana CCM hawataridhishwa na maamuzi ya CCM. Nawaomba wana CCM wenzangu, nawaomba wana Rufiji wenzangu, nawaomba wana Kipugira wenzangu, tuna haja ya kukaa chini na kubadili mitazamo yetu. Mimi nimefanya research, unatembea unakutana na wana CCM wanasema mwaka huu tunapiga upinzani, huku ni kujichanganya. Tunapoweka diwani, tunapoweka mbunge, tunapoweka rais, matarajio ya Watanzania ni maendeleo, sio mtu. Aliyepitishwa na chama ndio mwakilishi wa chama katika eneo husika. Na sasa hatuna mbadala katika jimbo la Rufiji isipokuwa Mohamed Omari Mchengerwa. Hatuna mbadala katika kata ya Kipugira isipokuwa ndugu yangu Mloya. Hatuna mbadala katika nafasi ya urais ila Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nawaomba kwa dhati ya moyo, ifikapo tarehe 29 mwezi Oktoba, wana CCM tukafanye maamuzi sahihi. Tutajitia doa sana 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 sana. Mwenyekiti na katibu, nayasema haya mimi nayajua, na mwezi karibu sasa niko Kipo, sibahatishi. Kuna watu wanasema wamemaliza, lakini mioyoni bado wanayo. Uongozi anapanga Mungu, ndugu zangu, hata ufanye jitihada namna gani, Mungu asipotaka hui. Mungu asipotaka. Mimi nawapa mfano. Yaani mimi ilikuwa lazima niwe mbunge wa Mbagala. Mimi ilikuwa lazima niwe mbunge wa Mbagala, lakini madhali Mwenyezi Mungu hakukadiria, na mimi nimekubali na ninakipigia debe chama, najua muda bado. Muda ukifika na mimi nitakuwa mbunge, sina mashaka. Sasa nawaomba wana CCM wenzangu, tukae chini tumalize tofauti zetu. Jimbo la Rufiji kote kuko sawa, lakini bado nina mashaka sana na kata ya Kipugira. Naomba tukae chini tubadili maamuzi, tuende katika jahazi moja la Chama cha Mapinduzi. Wangapi wanasema kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kura ni za kutosha sana? Mkono juu. Zaidi Rufiji, mkono juu. Nadhani wote tuko tayari. Wangapi wanasema hatuna mbadala, diwani wa Kipugira ni Mloya, mkono juu. Tunyooshe na Mwenyezi Mungu anatuona. Tushushe. Samia kwa sasa ambaye mgombea wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan anatosha kupewa nchi kwa ngo ya pili yenye miaka 5 ili amalizie alipoanzia. Nawaomba sana ifikapo Oktoba 29 Dr. Samia akaongoze kwa kura asilimia 98.9. Lakini natumia fursa hii kuwaomba wana CCM na wana Kipugira, hata msiokuwa na vyama, hata wale wa vyama vya upinzani, naomba kwa dhati ya moyo, kwenye ubunge hakuna anayetufaa kwa wakati huu ila Mohamed Omari Mchengerwa. Mtu kazi, amefanya kazi kubwa. Wabunge 8 wamepita katika jimbo letu, lakini Mchengerwa amefanya kazi mara 10 ya wabunge 8 waliopita. Na tukimpa mitano mingine, basi Mchengerwa tutamfagilia njia nyeupe zaidi katika maisha ya kisiasa, kwa sababu atafanya vizuri Rufiji, atafanya vizuri katika taifa, na sisi tunatamani kuona mdengereko nyota katika dunia. Na waomba ikifika tarehe 29 kura nyingi sana zikamiminwe kwa Mohamed Omari Mchengerwa kwa nafasi ya ubunge. Wangapi wanasema tutampa Mchengerwa? Mchengerwa hana baya bwana. Ukimwona mtu anamchukia Mchengerwa, huyo mwanga mchawi. Maana mchawi ndo ana kawaida ya kutoa mchango mtoto anayemlisha chakula. Yaani anayekununulia dona ndo unamtoa mchango. Wewe una akili? Na niwaombe kwa nafasi ya udiwani, naomba Mheshimiwa Mloya arudi apewe miaka 5. Yale maeneo ambayo hajamalizia kazi ashirikiane na Mheshimiwa Mchengerwa ili kuleta maendeleo. Mimi nimesikia yaliyosemwa.